Kwa taarifa hiyo. Na Mfalme Willem Alexander wa Uholanzi amemkosoa Rais William Ruto walipokutana katika ikulu ya Nairobi. Mfalme Willem huku hakuwa mchache wa maneno, akikemea ongezeko la ukiukaji wa haki za binadamu nchini na kutoa shinikizo kwa serikali kuheshimu haki za binadamu na kuendeleza utawala bora ulio na uwazi. Mwandishi wetu Moige William alikuwepo katika ikulu ya Nairobi ambapo Rais William Ruto alimpokea Rais rasmi Mfalme Willem kwa mazungumzo ya ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili.
Jumanne, kwa mbwembwe ya aina ya kijeshi, Rais William Ruto aliikaribisha familia ya kifalme ya Uholanzi. Mfalme Willem Alexander akipokea saluti ya kijeshi na kukagua gwaride la jeshi la Kenya. Hata kwa mapokezi hayo, Mfalme Willem hakusita kumkosoa Rais William Ruto na serikali yake kuhusu ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu na utawala bora. Ziara ya mfalme na malkia Uholanzi kijiri wakati tuhuma za kiukaji wa haki za binadamu unaongezeka nchini.
The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected.
Mwaka jana, kizazi cha Gen Z kiliandamana kupinga sera za serikali ya Kenya Kwanza, vijana wakiandikia familia ya kifalme ya Uholanzi barua pepe kusitisha ziara yao nchini Kenya. Serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Ruto imetuhumiwa kwa kukamata, kuzuilia na kuteka nyara wakosoaji wake, hasa baada ya maandamano ya kupinga mapendekezo ya bajeti ya mwaka wa 2024 ambapo waandamanaji walivamia bunge mchana wakati vikao vilikuwa vikiendelea.
I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance, and accountability.
Serikali ya Uholanzi mwezi Februari ilifichua kuwa imepata zaidi ya barua pepe 300 zikiwataka kusitisha ziara hiyo. Mfalme Willem akitangaza kwamba wakati wa ziara yake nchini Kenya atakutana na vikundi vya vijana kujadili masuala ya haki za binadamu.
What opportunities do they see to build a bright future for the country they love?
Kwa upande wake, Rais Ruto alisalia kimya kuhusu masuala haya, akijikita katika shughuli ya siku iliyohusisha mazungumzo ya ushirikiano kati ya Kenya na Uholanzi. Ushirikiano huu ukilenga biashara, hatua za kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, usimamizi wa maji na teknolojia.
Your engagements with the youth and the Supreme Court and the business community will further solidify our mutual understanding and cooperation.
Familia ya kifalme ya Uholanzi iliwasili nchini Jumatatu usiku kwa ziara ya siku tatu ambapo wanaratibiwa kuzuru sehemu mbalimbali nchini ikiwemo msitu wa Thogoto kaunti ya Kiambu na mji wa Naivasha kaunti ya Nakuru. Mkutano kati ya Rais William Ruto na Mfalme Willem Alexander ukiashiria kuendeleza ushirikiano kati ya taifa la Kenya na taifa la Uholanzi. Mwigi William, Runinga ya TV47, Ikulu ya Nairobi.